Kuonyesha solidarity, ijulikane kwamba mimi ni mwana CCM. Kuna makundi ndani ya CCM na kuna makundi ndani ya serikali ambayo yameungana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanahatarisha amani ya nchi yetu. Haya makundi tunatakiwa tuyakabili na tuyakemee kwa nguvu zetu zote. Tusikubali mtu yoyote kutuharibia nchi yetu kwa sababu ya maslahi binafsi. Tusikatae, tukatae, tukatae, tuseme kwamba hapana.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Ijulikane kwamba mimi ni mwana CCM, lakini ni mtu hakuna pahala popote ndani ya katiba ya CCM na ilani ya CCM ambayo inazungumza kwamba watu watekwe. Ukisoma kuanzia ibara ya 118 ya ilani ya CCM ambayo ndio mwongozo wa serikali unatakiwa ifate, kuanzia ilani ya kuanzia ukurasa, nafikiri ukurasa wa 165 na 67, yani katiba ya ilani ya CCM, ibara ya 118 inazungumza kabisa kwamba swala zima la utawala bora, kwamba serikali ihakikishe kwamba wananchi watakuwa salama na wananchi wanakuwa tayari kutoa mawazo yao na ilinde raia wake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inatakiwa ihakikishe kwamba inalinda maslahi ya raia, inatunza haki za raia wake na bila kubagua aina yoyote. Na ndio maana mimi niko hapa ni mwana CCM, lakini nimekuja hapa kwa sababu swala la soka kukamatwa, tukiruhusu kwamba jambo hili likaendelea, uwe na hakika kwamba hakuna mtu atakayekuwa salama katika nchi hii, awe ni mwana CCM awe ambaye haya sio mwana CCM. Kwa hiyo lazima kabisa kwa ujumla wetu, awe watu wa Tanzania wote kwa ujumla wake, tuungane kwa pamoja, tukatae na tukemee. Na hii ninaiamini kwamba inawezekana tuna vuguvugu la 2025, kuchaguza 2025.
Nasimama kama mtumishi wako, nasimama kama mjoli wako Bwana. Ninakuomba utazame kilio hiki, utazame machozi haya ambayo Watanzania tunalia. Utazame Bwana, ukawe mfariji, ukafariji Bwana hata kwa kutoa adhabu kwa waovu hao ambao wamejipambanua kwamba hawawezi kugeuza mioyo yao. E Mungu uliyegeuza moyo wa Farao aliyekuwa katili kupita hawa, e Bwana uligeuza moyo wake akawaachilia watu wako wakaenda Kanani. E Bwana, ninakuomba watekaji hawa na maharamia hawa wanaofanya uharamu huu, e Bwana ukageuze mioyo yao, ukapige familia zao, ukapige maisha yao, ukapige iwe fundisho na wengine waovu watakaokuwa wakipanga kufanya uovu na uharamia kama huu, katika jina lako Yesu Kristo. Mungu liye hai, ninakuita Bwana juu ya taifa hili, usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana. Maneno haya yasiwe bure, maonyo haya tuliyotoa juu ya viongozi wetu, juu ya serikali hii, tumetoa maonyo ili wageuke, waache kufanya uovu huu, lakini Bwana tazama, wameshupaza shingo zao, wameshupaza shingo zao, hawataki kusikia kilio tunacholia, hawataki kusikia maumivu tulio nayo. E Bwana, ninakuomba Bwana ukaoneshe mfano juu ya familia zao na maisha yao, wajue uchungu na maumivu tulio nayo, ukawarudishie uchungu wa Watanzania tulio nao, ukawarudishie maradufu ili wajifunze, wajue utu na ubinadamu. Ninajua uliwateka wana wa Israeli ukawapeleka Babeli kwa sababu walikuwepo viongozi na watawala waliokuwa hawajui utu na ubinadamu. Uliwapeleka kule kwa Nebukadreza ili wakajifunze utu na ubinadamu. E Bwana, ninakuomba hata juu ya taifa hili, wote viongozi wanaotenda mabaya ambao hawataki kugeuza mioyo yao, e Bwana, ninakuomba ukafanye jambo litakalowaingizia utu na ubinadamu, liwe la kuumiza, liwe la namna yoyote ile. E Bwana, ninakusii kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu liye hai.